Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripoti zako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukolee sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekera ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Harmonize bana ambaye ni CEO wa Konde Music World bana kumjibu bwana mkubwa Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi. Hii ni baada ya bwana mkubwa Rich Mavoko bana siku kadhaa zilizopita bana alizungumza kusema kwamba yuko tayari kurudi Wasafi endapo kama bwana mkubwa Diamond ataridhia, kwa maana kwamba Diamond kama atamruhusu bwana mkubwa Rich Mavoko kurudi Wasafi, yeye Rich Mavoko yuko tayari, kwa sababu Rich Mavoko bwana na Diamond hakuwahi kukosana, ila mashabiki ndo wamekuwa wakiwachonganisha kati ya bwana mkubwa Diamond na mzee mzima Rich Mavoko tokea ameondoka Wasafi. Lakini baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba hiki ambacho nikizungumza bwana mkubwa Rich Mavoko huenda ni kutengeneza mazingira tu ya kujishusha ili Diamond aone kwamba mzee mzima Rich Mavoko kama vile anaomba msamaha ili aweze kumrudisha pale Wasafi, kwa sababu kipindi fulani hivi wakati Rich Mavoko ameondoka Wasafi alishawahi kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram bana kuzungumza kusema kwamba ameamua kuondoka Wasafi ili aweze kumtumikia Mungu wake. Sasa ni nini hiki ambacho nikizungumza kusema kwamba hakuwahi kugombana na mzee mzima Diamond? Hii kauli ambayo amezungumza unasema kwamba ni kauli nzuri kweli, kwa sababu kauli kama hii inaonekana kwamba kama vile wakati yuko Wasafi alikuwa akimtumikia Mungu wa kishetani labda, kwa sababu kusema kwamba anataka kumtumikia Mungu wake ni swala ambalo limekuwa likiwashangaza watu wengi sana. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hiyo ndio ilikuwa sababu ya yeye na Diamond bana kugombana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tumekuwa kikizungumza, dhahiri shida kwamba amekuwa kama vile akitafuta namna tu, kwa maana kwamba anatafuta amani ili Diamond aweze kumrudisha Wasafi, na sidhani ya kwamba hichi kitu kama kitawezekana. Sasa baada ya kuzungumza maneno kama hayo, baadhi ya mashabiki bana tuliona Diamond alilijibu hili swala kusema kwamba yuko tayari pia kama Rich Mavoko ameamua kutaka kurudi Wasafi, na pia yuko tayari kwa sababu Wasafi ni chama la wote, kwa maana kwamba yeyote yule mwenye uwezo wa kuimba, yeyote yule mwenye uwezo wa kupambana katika swala zima la muziki, kuipambania Tanzania, kuipambania Wasafi, yuko tayari yeye kumrudisha. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Diamond bwana alikuwa tayari kumkubalia mzee mzima Rich Mavoko kurudi hapo Wasafi. Sasa baada ya maneno kuendelea kwa mitandao ya kijamii tokea zile wiki wakati wamezungumza hili swala bana, tumeona sasa siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World, mwandishi wa habari bana alimuuliza mzee mzima Harmonize kumwambia kwamba kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kumhusu Rich Mavoko bana kurejea Wasafi na Diamond. Hizo taarifa kama vile aliziunga mkono kusema kwamba yuko tayari kama Rich Mavoko kurudi Wasafi atakuwa tayari, na pia yuko tayari kumkubalia Rich Mavoko kurudi Wasafi. Sasa mwandishi alimuuliza Harmonize kwamba je, na wewe pia uko tayari kurudi Wasafi endapo kama Diamond atakukubalia kurudi Wasafi? Kitu ambacho alikijibu bwana mkubwa Harmonize ni kwamba kwanza alicheka sana na kusema kwamba haitatokea hata siku moja na wala hakuwahi kutamani kurudi Wasafi tokea ameondoka, kwa sababu mzee mzima Diamond bwana amekuwa ni mnyanyasaji mno, na hakuna mtu yoyote yule ambaye anatamani kurudi Wasafi, kwa sababu Wasafi ni chama ambalo kiukweli limekuwa likinyanyasa sana watu na watu wengi wamekuwa wafahamu juu ya wanaopitia wasanii. Ukweli ni kwamba timu nzima ya Wasafi bwana wamekuwa wakiwanyonya wasanii pesa nyingi sana ambazo wamekuwa wakijipambania wasanii ambao wapo pale Wasafi, zimekuwa zikichukuliwa na bwana mkubwa Diamond, unakuwa unalipwa asilimia kadhaa tu, lakini asilimia kubwa Diamond anakuwa akiichukua. Sasa hakuna msanii yote ambaye anaweza akapenda kufurahia hicho kitu, japokuwa wamekuwa wakiwapambania wasanii wengi sana kuwatafutia majina, lakini pia kuwafanyia promotion, lakini kiasi cha pesa ambazo wamekuwa wakikichukua bana kiukweli ni pesa nyingi sana, na hakuna msanii yote ambaye anaweza kufurahishwa na hicho kiasi. Kwa hiyo dhahiri ni kwamba kama Rich Mavoko amekubali kurudi Wasafi, sasa ni kama ni kweli, kwa sababu huenda tu aliamua kuzungumza ili kutafuta tension tu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akakubali kurudi kwenye mateso hata siku moja. Ni heri usimame wewe mwenyewe upate 200 300 hata kama ni ndogo ziwe za kwako bila manyanyaso yoyote, kuliko kukaa sehemu ambayo imekuwa ukinyanyaswa siku zote. Kweli ni kwamba kutamani kurudi kwa Diamond dhahiri sheria kwamba ni kutamani kuingia motoni. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize, na fika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba haitatokea na wala hakuwahi kusubutu kutamani kurudi Wasafi na wala hatoweza kuipromote Wasafi kwa jambo lolote lile, na hata kama atafungua media yake ni ngumu sana kupiga nyimbo zozote zile ambazo zinatokana na timu nzima ya Wasafi. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize, na imeonekana kwamba ni kauli fulani hivi kama ina utata hivi. Kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond na mzee mzima Harmonize? Mbona wale wote ambao wameondoka bwana mkubwa Diamond wamekuwa kama vile wakijirudisha hivi kwa mzee mzima Diamond, kama mzee mzima Rich Mavoko, lakini pia ndugu yetu Rayvanny tuliona mara kadhaa amekuwa akimzungumzia bwana mkubwa Diamond. Lakini kwa nini kwa Harmonize? Diamond amemfanyia nini Harmonize? Mbona amekuwa kila siku akimzungumzia vibaya? Ni kauli ambazo zimekuwa zikiulizwa na baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho alikizungumza pia bwana mkubwa Harmonize. Na sio mara ya kwanza Harmonize kumzungumzia vibaya bwana mkubwa Diamond. Kipindi fulani hivi Harmonize alishawahi kuzungumza kusema kwamba amechoka kuzungumziwa kila siku mtandao kijamii kwamba Diamond amemtoa, amemtoa, amemtoa. Sasa kama Diamond yuko tayari Basi Harmonize atamlipa kiasi chochote ambacho Diamond atamtajia ili aache ile kuzungumza, atamtoa, kwa sababu swala la yeye kumtoa ni kweli amemtoa, lakini isiwe sababu yeye kuanza kumzungumzia kila siku, kwa sababu riziki ya mtu ipo mikononi kwa mtu na hata Mungu ameweka riziki ya mtu kwenye mikono ya mtu. Kwa hiyo Diamond alikuwa daraja la yeye Harmonize kupita, kwa hiyo sio swala la yeye kuanza kujisifia kila siku kwamba alimtoa bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kiukweli kimekuwa watu wakikizungumza sana, kusema kwamba Harmonize amekuwa akimchafua kila siku Diamond, amekuwa akimdhalilisha kila siku kwa mitandao ya kijamii, licha ya kuwa kuna mengi ambayo Diamond alimfanyia, hata kama kuna makosa au labda kuna mambo ambayo amekuwa akimfanyia maovu bwana mkubwa Diamond, dhahiri ile kwamba Harmonize ilimbidi amsamehe bwana mkubwa Diamond ili maisha mengine yaendelee, lakini kuanza kumzungumzia kila siku mtandao wa kijamii, kumchafua wakati watu wote wanafahamu kwamba alitokana na bwana mkubwa Diamond, kweli ni kwamba hata mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia bwana mkubwa Harmonize, na ndio maana hivi sasa kama vile wameanza kumpotezea hivi, kwa sababu amekuwa akijihusisha sana na masuala ya mabifu na bwana mkubwa Diamond, wakati watu wote wanafahamu kwamba alitoka mikononi kwa mzee mzima Diamond. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mambo mengi juu hili ambalo nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomed. Sasa unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Rich Mavoko kusema kwamba kama Diamond atakuwa tayari kumruhusu mzee mzima Rich Mavoko kurudi Wasafi, yeye yuko tayari kurudi. Nahisi kwamba ni kweli Rich Mavoko ili swala alizungumza kutoka moyoni au aliamua kuzungumza tu ili kutafuta tension? Na hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Harmonize kusema kwamba yeyote yule ambaye anatamani kurudi kwa bwana mkubwa Diamond kufanya naye kazi, atambue kwamba anarudi motoni, kwa kwamba kama vile alimjibu bwana mkubwa Rich Mavoko hiki ambacho amekizungumza. Nahisi kwamba ni kweli bwana mkubwa Harmonize atamani kabisa kurudi kwa bwana mkubwa Diamond, au naye pia ameamua tu kutafuta tension juu ya kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Rich Mavoko. Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho tumesogezea, lakini pia unaweza ukaacha maneno hapo chini tuamini kwamba hiki ambacho ningezungumza bwana mkubwa Harmonize, unadhani kwamba ni nini ambacho Diamond amemfanyia Harmonize kiasi kwamba Harmonize hataki hata kumsamehe bwana mkubwa Diamond na kila siku amekuwa akimchafua kwa mitandao ya kijamii? Ukidrop your comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho nimekuambia, tutakutana kwenye video. I hope umeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kali ambapo na trend hapo Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno liko subscribe, maana ukibonyeza neno liko subscribe itakuwa rahisi sana kujiweka karibu na channel yetu, maana kadri tunapokuwa na post hapa Bio Media itakuwa rahisi sana kukufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media kwa wakati sahihi, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia updates zote za mastaa wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami mwanzo ulifikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.